Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Unavyoambiwa mara baada ya klabu ya soka ya Simba Sports Club kuanza harakati za ujenzi wa uwanja mpya kwa kuanzisha rasmi mchango kwa ajili ya uwanja huo. Ifahamike uongozi wa Yanga ni kama umejibu mapigo kwa watani zao Simba Sports Club mara baada ya kuweka wazi mipango yao ya ujenzi, ambapo ifahamike Simba tayari wameshaweka hadharani mchakato wa uchangiaji wa ujenzi wa uwanja huo kupitia sehemu mbalimbali, jambo ambalo limeibua gumzo nchini, ambapo tayari wapenzi na wanachama wa Simba wameanza kuichangia timu hiyo ya Simba Sports Club ili iweze kujitengenezea uwanja, ambapo uwanja huo wa Simba utakwenda kutumika katika mashindano. Kwa mfano Simba wakiwa wanacheza mechi za ligi kuu, basi watatumia uwanja wao wa nyumbani kama wanavyofanya vile Azam. Vile vile Simba Sports Club wakienda kucheza mashindano ya kimataifa watakuwa wakitumia uwanja wao nyumbani. Hili jambo limekuja mara baada ya CEO wa klabu ya soka ya Simba Mwanamama Barbara Gonzalez kuzuiliwa kuingia katika uwanja wa Taifa, ambapo siku hiyo ilikuwa ni siku ya tarehe 11 ya mwezi wa 12, ambapo kulikuwa na mechi ya Simba dhidi ya Yanga na mwanamama Barbara Gonzalez aliweza kuzuiliwa kuingia uwanjani. Kwa hiyo Simba wakaanzisha mchakato rasmi na mwekezaji bilionea Mohamed Dewji tayari ameshachangia bilioni 2, na kwa mujibu wa Simba wanahitaji bilioni 30. Kwa hiyo tayari wameshaweka ni namna gani, jinsi gani Simba wana Simba na wapenzi wa Simba watakwenda kuchangia uwanja huo. Sasa ifahamike kupitia kwa kaimu mtendaji mkuu wa Yanga Senzo Mbatha Mazigiza ameweza kuweka wazi kuwa mradi wao wa ujenzi wa uwanja ambao unafahamika kwa jina la Kigamboni Complex Home of Champion tayari umeshawapata wakandarasi ambao wataanza kazi muda wowote kuanzia sasa kwa ajili ya kuanza kulifanyia kazi jambo lile ambalo Yanga waliweza kulitangaza katika kipindi cha nyuma, ambapo Yanga waliweza kuweka muonekano wa mradi kama inavyoonekana katika video yetu. Huu ni muonekano wa mradi wa viwanja vya mazoezi vya Kigamboni ambapo vitakuwa vikitumika na klabu ya soka Yanga, ambapo ifahamike kutakuwa na majengo kwa ajili ya hostel za kisasa kwa wachezaji pamoja na hosteli za benchi za ufundi. Pia vile vile kwenye mjengo kutakuwa na viwanja viwili vya mazoezi, uwanja wa nyasi bandia na mwingine utakuwa ni uwanja wa nyasi za kawaida. Bila kusahau Yanga Sports Club katika viwanja hivyo basi vitakuwa ni viwanja vya kisasa kwa sababu watakwenda kuvijenga katika hali ya juu. Utakuwa ukitumiwa kufanyiwa mazoezi uwanja huo wa nyasi za bandia na nyasi za kawaida. Mara baada ya Yanga kumaliza mchakato huo, kisha wataamua kuamua kujenga kabisa uwanja kwa ajili ya kuchezea mashindano makubwa ya kimataifa. Na kwa mujibu wa Yanga basi ifahamike muonekano huo utakuwa ni muonekano mkubwa, na watakuwa na bwawa kubwa la kisasa la kuogelea, na eneo lingine kutakuwa na michezo kwa ajili ya wachezaji kufanya mazoezi. Kutakuwa na table tennis, kutakuwa na pool table. Tushazoea kuona kambi nyingi ama hostel nyingi za wachezaji zinakuwa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Yanga tayari wameshapata mtu ambaye ataanza kufanyia kazi mradi huu ambao Yanga Sports Club wameweza kuandaa, na ilikuwa kama mradi ambao uliweza kuandaliwa. Kwa hiyo mara baada ya kupata kitu kama hicho, basi ifahamike Yanga Sports Club kwa mujibu wao wanaamini kwamba kituo cha mazoezi training center kitakuwa kikubwa na cha kisasa kuwahi kutokea nchini Tanzania. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga Sports Club nao tayari wameshaanza kuifukuzia Simba kimya kimya, kwa sababu Simba wao tayari wameshaanza kukarabati ama wameshaanza kuchangisha hela kwa ajili ya kuanza matengenezo ya uwanja wao wa Mo Arena ama Bunju Complex. Na Yanga tayari wao wenyewe kupitia kwa Senzo Mbatha wameweza kusema kwamba mradi ushapatiwa wakandarasi. Kupitia kwa Senzo Mbatha anasema hivi, mradi tayari ulishapata wakandarasi wa kuanza kufanyia kazi, ambapo muda wowote kuanzia sasa Kigamboni Complex Home of Champions itaanza kufanyiwa kazi, jambo ambalo ni maendeleo makubwa kwa klabu ya Yanga Sports Club. Yanga tuna mipango mingi sana endelevu na bora kwa ajili ya klabu hiyo. Kuna vitu vingi sana vinatakiwa kukamilika ili watu waone maendeleo yenyewe. Maneno haya amesema kiongozi wa klabu ya soka ya Yanga, kaimu mtendaji mkuu Senzo Mbatha Mazigiza kutokea Afrika ya Kusini. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga tayari kwa upande wao Wameanza kuufanyia kazi mradi huu na washapata wakandarasi wa kuanza kuufanyia kazi, na muda wote kuanzia sasa Kigamboni Complex Home of Champion itaanza kufanyiwa kazi, kwa maana kwamba Yanga watatengeneza kiwanja cha mazoezi kama walivyofanya Simba, na mara baada ya kumaliza stage hiyo watakuja kwenye uwanja kabisa wa kuchezea mechi kama Simba, ambapo sasa hivi wanataka kufanya. Bwana, hebu dondosha maoni yako kwa Simba na Yanga kuanza kujitengenezea viwanja vyao kwa ajili ya mechi ni hatua kubwa, na ligi yetu inaona imeendelea sana. Dondosha maoni yako na ncha kuambia Yanga Sports Club. Dondosha maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.